Mwaka 1971, Juliane akiwa ni msichana wa miaka 17 ambaye anaishi na wazazi wake katika nchi ya Peru. Wazazi wake wote wawili wakifanya kazi kama watafiti wa mazingira. Baba yake alikuwa ni mtafiti wa wanyama wa porini na mama yake alikuwa ni mtaalamu wa ndege. Hivyo basi, Juliane alikulia mazingira akizoea mazingira ya asili na kujifunza jinsi ya kuishi katika mazingira magumu. Siku hiyo ya Disemba 24, Juliane na mama yake walikuwa wakisafiri kwa ndege ya shirika la Lansa Flight 508, ndege ya kibiashara ambayo ilikuwa ikitoka Lima kuelekea Pucallpa, mji wa ndani katikati ya misitu ya Amazon. Safari hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya siku kuu ya Krismasi, na Juliane pamoja na mama yake walikuwa wanataka kuungana baba yake kwenye tukio la utafiti huko Pucallpa. Waliketi kwenye viti vya nyuma vya ndege bila kujua kuwa safari hiyo ingeishia kuwa moja ya matukio ya kutisha zaidi katika maisha yao. Wakiwa angani, hali ya hewa ilianza kubadilika kwa kasi. Ndege hiyo iliingia kwenye dhoruba kubwa sana iliyokuwa na radi. Kwa ndege ndogo kama Lansa Flight 508, dhoruba hiyo ilikuwa ni hatari sana. Rubani alipambana kudhibiti ndege, lakini ghafla radi ilipiga moja kwa moja kwenye moja ya mabawa ya ndege hiyo na moto ukashika. Ndani ya muda mfupi ndege ilianza kupoteza udhibiti na kusambaratika. Juliane alipiga mayowe kwa hofu, akishikana mikono na mama yake kwa nguvu, lakini hakukuwa na cha kufanya. Mbele ya macho yake ndege ilisambaratika angani, ikitupa mabaki yake pamoja na abiria ardhini. Alijikuta akihangaika kwa kasi angani akiwa bado amefungwa kwenye kiti chake. Wakati huu Juliane alishuka kwa kasi kutoka kwenye ndege huku akiwa amefungwa na mkanda kwenye siti yake vile vile. Juliane alikumbuka radi na milio ya mabawa ya ndege yaliyosambaratika angani, kisha giza likamkumba. Alipoamka alijikuta amegandishwa kwenye kiti chake katikati ya msitu mnene wa Amazon. Hakuwa na uhakika wa kilichotokea mwanzoni, lakini alitambua mara moja kuwa alikuwa hai. Alikuwa ameanguka kutoka umbali wa futi 10,000, zaidi ya kilomita 3, lakini kwa namna ya miujiza na matawi ya miti yaliyokuwa chini yalipunguza kasi ya kuanguka kwake. Hata hivyo, hali aliyokuwa nayo ilikuwa mbaya sana. Mkono wake wa kulia ulikuwa umevunjika, macho yalikuwa yamevimba na alihisi maumivu makali mgongoni. Zaidi ya hayo, alikuwa amepoteza kiatu kimoja na alikuwa ameumia sehemu ya jicho lake. Alikuwa hana jinsi. Pamoja alikuwa amepata majeraha makali, alijua kwamba anatakiwa kuendelea kusonga mbele. Akiwa katikati ya msitu usio na mwisho, Juliane alikumbuka mafundisho ya baba yake. Aliwahi kumfundisha kuwa katika hali ya kupotea msituni, jambo muhimu ni kufuata maji, kwa sababu mito midogo midogo mwisho wa siku huelekea katika makazi ya watu. Hivyo basi, baada ya saa kadhaa za kujaribu kupata ufahamu wa mahali alipo, Juliane alianza kufuata mto. Sasa kumbuka, ndege aliyopanda Juliane ilidondoka katika msitu hatari, msitu wa Amazon. Na msitu huu unajulikana kuwa na wadudu wengi wenye sumu na hatari. Juliane alikumbana na mbu wengi, baadhi wakiwa wamebeba malaria, ambao walikuwa wakimng'ata kwa wingi kila siku. Hakuwa na neti wala mafuta ya kuzuia mbu, hivyo alikuwa katika hatari ya kuugua malaria, ugonjwa ambao unaweza kusababisha kifo bila matibabu ya haraka. Mbali na mbu, kulikuwa na wadudu wengine wenye sumu. Wadudu hawa walikuwa wakiingia kwenye majeraha yake, hali iliyosababisha maumivu na kuongezeka kwa maambukizi. Aliweza kuona wadudu wakitambaa ndani ya majeraha yake, lakini hakuwa na njia yoyote ya kuwatibu majeraha hayo. Akiwa na nguvu za kupigana na hali hii, alijaribu kutumia mafuta kutoka katika miti ili kujaribu kupunguza maambukizi, jambo ambalo alikuwa amejifunza kutoka kwa baba yake. Katika msitu wa Amazon, chakula ni changamoto kubwa kwa mtu ambaye asiye na ujuzi wa kuishi mwituni. Juliane hakuwa na chakula cha kubeba kutoka kwenye ndege hiyo na alilazimika kuishi kwa kunywa maji ya mito na kula matunda ya mwituni. Hata hivyo, si kila tunda la mwituni ni salama. Msitu wa Amazon una mimea yenye sumu na alihitaji kuwa mwangalifu sana ili asile matunda ambayo yangemdhuru. Alipata matunda machache ya mwituni, lakini alikuwa hayatoshi kumsaidia kupata nguvu za kutosha. Kila siku alipoteza uzito na nguvu, na njaa ilikuwa inamzidi. Kila alipoendelea kutembea, nguvu ziliendelea kumuisha.
Amazon ni makazi ya wanyama wengi hatari, ikiwa na pamoja na jagwa, nyoka wenye sumu na mamba. Julian aliendelea kutembea siku zote akiwa na hofu ya kushambuliwa na wanyama hawa. Usiku, sauti za msitu zilikuwa za kutisha, milio ya wanyama wa porini, nyoka wanaotambaa kwenye vichaka na sauti zisizojulikana zilimfanya ashindwe kulala kwa amani. Alikuwa peke yake bila silaha yoyote ya kujihami, hivyo alihitaji kutumia akili zake kujilinda dhidi ya hatari hizo. Moja kati ya hatari kubwa zaidi ilikuwa ni kutoka kwa nyoka wenye sumu kama vile anakonda au nyoka wa vichakani ambao wanaweza kumshambulia kwa ghafla. Juliani hakushambuliwa na nyoka yoyote, lakini hofu ya uwezekano huo ilikuwa ikimwandama kila mara. Hali ya hewa ya msitu wa Amazon haikuwa rafiki kwa Julian. Kulikuwa na mvua za mara kwa mara ambazo zilimnyeshea kila anapotembea na kumfanya kuwa na baridi kali wakati wa usiku. Bila mavazi ya kutosha ya kujikinga, alikuwa akitetemeka kutokana na baridi na unyevunyevu, hasa wakati wa usiku. Nguo zake zote zilikuwa zimechanika na kuchakaa kutokana na kuanguka na kupita kwenye matawi ya miti. Siku zake za kutembea msituni zilijaa maumivu na hofu ya upweke. Usiku ulikuwa wa kutisha zaidi, ukiwa umezungukwa na sauti za wanyama wa porini na vishindo vya majani. Mwili wake ulianza kudhoofika zaidi kutokana na njaa na majeraha, lakini hakusimama. Aliendelea kufuata mito, akijua kuwa ilikuwa tumaini lake la pekee la kupona. Baada ya siku 11 za kutembea bila msaada, Julian alipata matumaini mapya. Alikiona kibanda kidogo karibu na mto. Alijua kuwa hiki kilikuwa ni ishara ya uwepo wa watu. Kwa bahati nzuri, wavuvi wa eneo hilo walikuwa wakija katika kibanda hicho mara kwa mara. Wakati wavuvi walipowasili siku hiyo iliyofuata, walimuona Julian akiwa amechoka, mwenye njaa na majeraha mabaya, lakini bado akiwa hai. Kwa kuwa habari za ndege yao kupata ajali zilikuwa zimesambaa sana katika eneo hilo, na moja kwa moja wakatambua kwamba inawezekana huyu ni mmoja kati ya wale abiria ambao walikuwa wamepata ajali katika ndege ile. Wavuvi hao walimpeleka kijiji cha jirani kilichochangamka kidogo ili kumsaidia kupata matibabu ya haraka. Hatimaye alipelekwa hospitali ambako alikutana na baba yake ambaye alidhani amempoteza binti yake milele. Hata hivyo, kwa huzuni, mama yake hakunusurika kwenye ajali ile. Baada ya kupona kimwili na kiakili kutokana na ajali ile mbaya, Julian alikwenda kusomea masuala ya mazingira kama alivyokuwa akifanya mama yake. Baadaye akaandika kitabu juu ya tukio hilo lenye jina la When I Fell from the Sky, akieleza safari yake ya maajabu kuishi baada ya ajali hiyo ya kutisha. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali jiunge katika chaneli yangu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video hizi pindi tu ninapoziachia, na kutakia wakati mwema.